Natumai una afya njema kabisa ndugu mtazamaji. Haya masomo yanayohusiana na afya huletwa kwako na Herbalist Erasto Lazaro kutoka Erastobe Food Product. Kama ilivyo kawaida, Mungu akituachia uzima hivi, basi tunakutana katika masomo yetu yanayohusiana na afya, lishe makini, namna gani tunaweza tukaepukana magonjwa na mambo mengine mengi. Sasa siku ya leo nataka nikuelekeze vyakula ambavyo vina uwezo wa kuzuia ngozi kuzeeka haraka na kuwa na mikunjo mikunjo, wrinkles. Je, ungependa nikuelekeze vyakula ambavyo vinaweza kuzuia ngozi yako kuzeeka haraka au mapema? Najua vyakula ni vingi sana. Ngozi kuwa kavu, ngozi yako itanawiri kama unavyoona herbalist wako hapa Erasto Lazaro. Kwa hivyo swala la maandalizi juu ya hivyo vyakula pia ni muhimu sana. Unaweza ukawa unapata chakula fulani lakini usiiandae vizuri, hivyo hutopata vile vitu ambavyo vinaenda kusaidia kitu fulani katika mwili wako. Wengi tumekuwa tukila makapi sasa na mboga za majani. Unakuta mtu anakuambia bwana, mimi nakula mboga za majani kila siku dokta, lakini sipati choo kikubwa. Uliona wapi mtu anakula mboga za majani apati choo kikubwa? Ama uliona wapi mtu anakula labda baadhi ya matunda apati choo kikubwa? Kuna sehemu ambayo tunakosea. Aidha, hizo mboga za majani zinanywea sana wakati wa kupika. Hii ni tatizo. Chakula aina ya kwanza ambayo ni nzuri sana kwa ngozi yako na itafanya ngozi isizeeke haraka na kuwa na wrinkles ni pamoja na parachichi. Parachichi ni nzuri sana kwa ngozi, kwani parachichi ina vitamini E pamoja na vitamini C ambayo kiukweli, yani ascorbic acid pamoja na tocopherols ambazo zinaenda kuzuia ngozi yako kuharibika haraka, lakini pia zinafanya ngozi iwe laini siku zote na ngozi ng'ae, inafanya ngozi ng'ae, aidha kwa kula ama kwa kuchukua mafuta yake ku apply kwa nje. Hata kama unakula parachichi mara kwa mara, kama utakula automatic inaenda kukutengeneza vizuri. Heshimu parachichi, si mafuta yake, sio tunda lake, vyote vinakufaa. Na chakula namba 2 ni pamoja na carrot. Carrot ni chakula kizuri sana. Carrot ni dawa moja nzuri sana ya ngozi sana tu, tena nafanya vizuri. Carrot of course ina beta carotenes ambayo ikiingia mwilini inabadilika na kuwa vitamini A ambayo inaenda kusaidia seli za macho, inaenda kusaidia seli za ngozi. Kwa hivyo inatakiwa carrot uisafishe vizuri kwa kutumia maji ya moto yaliyo kwa chumvi, unakatakata tudogo tudogo, ama unaweza ukakata vertical, yani unaweza ukakata ikiwa katika wima wake vizuri, ukachemsha kidogo. Usimenye carrot, chemsha kama dakika 3-4, alafu kula. Carrot iliyochemshwa ni tamu sana, ila kuna kitu fulani naomba unisikilize kwa makini. Sasa juisi ya carrot peke yake kama utatumia mara kwa mara na utachuja, basi hii itafanya ngozi iweze kubadilika kala. Hii rangi ya ngozi itabadilika na rangi ya carrot itaapia, ita take place, itachukua nafasi. Hivyo changanya carrot na vitu vingine, aidha tafuna ama usichuje. Carrot ni nzuri sana. Carrot inaimarisha seli za ngozi na kufanya ngozi isizeeke haraka. Na kama unataka uamini, chukua tango, chukua na carrot. Ina maana utachukua tango na carrot asubuhi na tango na carrot jioni. Tumia ndani ya mwezi mmoja. Chakula kingine ambao ni nzuri sana kwa ngozi yako ni pamoja na mafuta ya samaki. Mafuta ya samaki ina omega ya 3, tunaita omega 3 fatty acid, ambayo ikiingia katika mwili wako inaenda kutengeneza nini? Ngozi yako. Melanin ufurahia sana. Ukiachana na moyo, ufurahia sana mafuta ya samaki. Kwa hivyo mafuta ya samaki ni nzuri sana. Ukiachana na brain katika kutengeneza neva za fahamu, basi ngozi inanawiri. Yaani kuna vyakula automatic ukila Yaani kuna kiungo fulani inafurahia. Unaona? Mfano unapokula vyakula vibichi, unajua mwili unapofurahia kuliko kula vyakula ambavyo vimepikwa. Una habari hiyo? Kwa hivyo mafuta ya samaki ni nzuri, hasa samaki aina ya salmon. Ukipata mafuta ya salmon, salmon oil, I say umepiga pakubwa. Umepiga pakubwa, utakuwa umewini. Salmon oil na kuheshimu. Yaani inatengeneza sana ngozi, sio moyo, sio mifupa, sijui nini, maumivu kwenye viungo, utakaa vizuri sana. Ukiachana na salmon bwana, unaweza ukatumia mafuta ya sangara ama mafuta ya sato. Unaona, basi itakusaidia sana. Kwa hivyo huo unakula labda hao samaki pia wabichi, sio waliokaushwa. Akishakaushwa wamebanikwa ni shida. Kwa hivyo itakusaidia sana, kwa sababu mafuta ya samaki bwana, kwenye ngozi ya binadamu, kwanza inafanya ngozi isikauke, isiwe very dry. Unaona kama inavyoonekana hapo, unaona kama imechanika chanika namna hiyo, no, inasaidia. Lakini pia utafiti inaonyesha kwamba ukitumia mafuta ya samaki inaenda kukusaidia ama kuzuia miale mikali ya jua dhidi ya ngozi yako. Una habari hiyo? Leo umeipata. Group lingine la vyakula ni group la berries. Jamii za berries, kama unavyoona berries. Hey, bwana sikwambie mtu, achana kabisa na jamii za berries. Yaani Mungu kana kwamba aliweka vitu fulani hapo. Yaani katika group hili ni kana kwamba aliweka vitu, alificha madini. Of course vyote ni vya muhimu, lakini jamii za berries ni balaa. Blueberries, blackberries, white berries, blackcurrant, strawberries. Jamii za berries, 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 berries. Hivyo vitu kama unavitumia, kwanza uzeeki, mimi nakwambia, yaani hautazeeka. Na ndio maana ukiangalia makampuni yanayozalisha food supplement duniani, zile product ambazo zinahusiana na ngozi, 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 sijui skin beauty, sijui pack, whatever, whatever. Bwana, vina contain vitu hivi asikwambie mtu. Yaani jamii za berries ziko pale. Fuatilia, utakuja kunipa jibu. Mungu anatupenda, alishatupa kila kitu. Sisi ndio tunajaribia. Wewe unafikiri unapopiga pombe chupa 5, mpaka unasahau njia. Wewe unafikiri kwamba uharibu ngozi? Unapopiga sigara na bange, unafikiri uharibu ngozi? Kwa hivyo jamii za berries, kwanza uzeeki haraka kwa niaba ya utafiti. Kuna hizo phytochemicals aina ya zeaxanthins ambazo hata kuzitamka ni kazi. Unaweza ukajing'ata ulimi. Lakini pia kuna zile group la vitamin B complex. Kuna thiamine, vitamin B1, kuna riboflavin, vitamin B2, kuna niacin, vitamin B3, kuna folate, vitamin B9 au folic acid na zingine nyingi. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Hey, kula hivyo vyakula, usizeeke haraka. Watu wakuite kijana, kumbe wewe ni mzee. Lakini usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Vyote hivyo ukivifanya utabarikiwa sana. Asanteni.